Mchezo tumetazama Mbeya City akiwa nyumbani dhidi ya Ruvu Shooting, timu ambayo tuliamini kwamba au wengi walikuwa naamini kwamba anaweza kapoteza kutokana na matokeo ambayo amekuwa akiyapata, lakini imekuwa tofauti. Wanaondoka na alama tatu muhimu wakishinda mabao 2-1 mbele ya Mbeya City. Ulivyotazama mchezo wa dakika 90, Mbeya City hawa walizidiwa wapi zaidi?
Kwanza hii ni lala salama kwamba kila mtu anazitafuta pointi tatu kwa udi na uvumba. Unaweza kuwa fundi uwanjani, mwenzako anaangalia nyavu. Na kwanza ni kiukweli matokeo yametumiza sana sisi kama mashabiki wa Mbeya City, lakini pia kama mwana Mbeya yoyote yule. Lakini pia mpira una matokeo ya kikatili sana, kwamba kila mtu anakuja na game plan yake. Ruvu Shooting wao walikuwa wanatazama kushinda tu, ndio maana akishika mpira wao wanaanza kwenda golini muda wote. Lakini cha pili, haitakii pia tumlaumu mpinzani, pia mpinzani inabidi tumpongeze kwa sababu ameshinda. Inawezekana pia naye amejiandaa vizuri kuzidi sisi. Na changamoto kubwa ni kwamba inawezekana kufungwa sisi ikawa sio sababu ya kulaumiana, lakini pia kuangalia sehemu gani ambapo tumekwama. Sababu duru ya lala salama kila mtu anatafuta pointi tatu. Kwa hiyo tumefungwa, ndio hivyo 2-1 Ruvu Shooting ameshinda.
Na unavyotazama sasa timu hizi mbili za Mbeya, kwa maana ya Mbeya City pamoja na kikosi cha Tanzania Prisons, katika nafasi zao ambazo walipo, wengi hawana imani kwamba wanaweza wakasalia, labda moja anaweza kashuka. Kwa unavyotazama wewe, unaona mwenendo gani kwenye timu?
Kwanza mimi niwaondoe wasiwasi kwamba timu zetu za Mbeya ninaamini zitabaki. Lakini kubaki kwao lazima watambue kwamba hizi mechi zilizobaki ni mechi za kufa na kupona. Mimi rai yangu kwa mashabiki na kwa wachezaji na kwa viongozi, tuzidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu wachezaji wetu wakumbuke majukumu yao wanapokuwa uwanjani. Kwamba saa hizi vita sio dakika 90 tu, saa hizi vita kila dakika, yaani kutoka dakika ya kwanza kuja ya pili ni vita, tupate matokeo ili timu ziweze kubaki hapa nyumbani. Tunaamini timu zitabaki, sina wasiwasi juu ya hilo.
Lakini mashabiki wengi wanaamini kwamba kuna timu moja wapo itashuka kutokana na namna ambavyo imekuwa, au moja wapo itacheza playoff.
Issue kubwa hapo ni kubaki ligi kuu. Either ucheze playoff au vipi. Lakini kubwa zaidi timu zetu tunaziombea zibaki ligi kuu, na zimebaki mechi 5 5, zingine 6, zingine 5. Sisi tunaombea zikifanya vizuri zinakuwa kwenye nafasi nzuri. Siwezi nikasema timu za Mbeya moja hapo itacheza playoff kwa sababu mechi 6 hazijaisha. Ni kweli wapo watabiri, sio kesi. Lakini mimi binafsi nasema kwamba timu zinacheza vizuri, mechi zilizobaki katikati tukishashinda tutakaa sehemu ambayo itakuwa nzuri zaidi.
Mashabiki wengi wa Mbeya City wanaonekana timu inaposhinda wanakuwa wanaifurahia zaidi yale matokeo au wanaifurahia timu zaidi, lakini inapotokea timu imepoteza hususan hapa nyumbani, lawama zinakuwa nyingi sana kwa viongozi. Hii inakuwa na tafsiri gani zaidi?
Mimi nadhani kuna haja kubwa sana kuhakikisha kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wanakuwa na ujua mpira. Lazima aliyeshinda umpe heshima yake, hata kama wewe pia inakuumiza umpe heshima yake. Ndio maana mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Leo tumefungwa moja ya matokeo ya mpira. Inabidi tukubali, tuwatie moyo wachezaji na viongozi, sababu viongozi wenyewe hawapendi kufungwa. Viongozi wenyewe wanapambana na timu, wanapambana na timu, wanakesha nayo. Unafikiri wanapofungwa wenyewe wana fly, wanachukia. Kubwa si mashabiki, tuwape moyo, tuwaombee ili waweze kutimiza majukumu yao, kwa sababu kwenye timu kila mtu ana focus kushinda. Kwa hiyo mashabiki pia kuna muda fulani hivi pia inabidi tuendelee kujitafakari. Haileti picha nzuri kuanza kuwalaumu viongozi, sababu viongozi pia ndio wamefikisha timu ilipo hapa. Kwa hiyo tuendelee kuwaheshimu na kuwaombea, sababu mpira wao wanauongoza, sisi tu tunawaombea, sababu nao pia hawapendi wanavyofungwa. Hivyo tu.
Kwa kubwa zaidi ni kujenga pia imani na viongozi pamoja na timu.
Ndio maana yake kuwapa morali wachezaji, kuwapa timu, yamepatikana haya matokeo, basi tuyapokee, tujipange na michezo mingine ili tuweze kufanya vizuri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.